Tujumuishe kile tulichokiomba kwa sala hii moja. Alafu tunakaa. Tukishakaa sasa tunawekwa sawa vizuri na neno la Mungu. Tunasoma somo la kwanza, wimbo wa katikati, si somo la pili, Injili, na saizi hapa tunahubiriana. Kwa hiyo ni neno la Mungu kila hatua. Kila hatua. Na hiyo nataka litutengeneze. Litutengeneze. Tukitoka hapo sasa tumeshahubiriana, tumeshafundishana, tumeshawekana sawa, tumenyoshana, tunaanza sasa kukiri, tunakiri, tunakiri. Tunakiri yule ambaye tuliyesema tunamwamini Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tunakiri sasa katika imani. Ndio tunasema ile sala ya Nasaliti. Tukishamkiri sasa tunasema haya, tulikuwa na maombi. Sasa angalau tusali na kanisa zima, tusali na kanisa zima. Ndio maana tunakuwa na yale maombi. Na ukiangalia yanatokana na neno la Mungu. Nilo. Baadaye tunakuja kwenye matoleo yetu. Sasa tukitoka hapo tunahama kile ambacho tumekifanya chote, chote, kila kitu tangu mwanzo. Kiini chake ni pale, kwa sababu tusingekuwa na nguvu ya kujitambua sisi ni wakosefu kama hatujaonyesha ukosefu wetu, ambao ukosefu huo na ukombozi huo upo kiini chake ni pale kwenye altare. Ndio maana ukiwa Mkatoliki unakuja kusali alafu ukomuniki. Kama kweli dhamiri ipo hai utaumia, si ndio? Utaumia kwamba lazima ufanye jitihada, lazima ufanye jitihada kwamba ukitoka hapa kwenye neno unahamia pale. Hata mwisho anakuambia nendeni na amani, nasema hapa kweli na amani, kwa sababu mimi nilienda kanisani nilikuwa na dhambi, dhambi mimi nilikuwa na chuki. Unapotoka unaona kabisa kuna kitu ambacho kimebadilika. Ndio kazi ya neno la Mungu, lazima geuze. Sasa hata kama ukija hapa wasali we watoka we upo vile vile, utendee haki mwili wako ambao una mwili, ni mwili na nini? Na roho. Mwili na roho. Kwa ndugu zangu, neno la Mungu litugeuze. Litugeuze na linaweza likatugeuza kama tukipenda kulisikiliza, kama tukipenda kulisoma, kama Paulo anavyotuambia, lipo kwa ajili ya kuturekebisha sisi. Na yupo mtu anaweza kusema yeye hana cha kurekebishika. Nilikuwa naangalia kwenye karatasi nyingine zile za maombi yetu ya mwaka. Kuna wengine yeye empty. Empty yani hajaandika chochote. Yaani hajaandika chochote. Yaani yeye yani ni mia kwa mia. Mia kwa mia. Yaani yeye ni Mungu. Kwa sababu Mungu hawezi kujiambia mwenyewe. Hata Mungu mwenyewe alijiambia mwenyewe. Mungu mwenyewe alijiambia, tazama kila ulichokifanya ni chema. Alijisifia, alijiambia. Au na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu, alijiambia. Ingawa ni Mungu. Sasa sembuse mwanadamu. Ndio maana nilisema siku ile nikasema kama wewe huna cha kumwambia Mungu katika mwaka huu, basi uombee tu hata barabara isiwe na nini? Na mashimo. Hata isiwe, yani kwamba naombea barabara katika nchi yetu ya Tanzania zisiwe na mashimo. Zisiwe na mashimo. Huna cha kumwambia Mungu. Kwa nini unakosa cha kumwambia Mungu? Labda inawezekana umejipa nafasi ya Mungu. Umejipa nafasi ya Mungu. Kwa hiyo neno hili tugeuze na litufanye kuwa bora zaidi. Tumsifu Yesu Kristo.